Mimi ni zao la HRC. Kati ya mwaka 2016 mpaka mwaka 2019 nikiwa mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niliweza kuwa mwanachama wa klabu ya haki za binadamu ambayo inasimamiwa na HRC. Lakini pia nilipata kuwa kiongozi wa mtandao wa wanafunzi Tanzania, ambao kazi yetu tulikuwa tunatetea haki za wanafunzi Tanzania, lakini pia tulipewa sapoti kubwa sana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Changamoto yangu ilikuwa nimedhulumiwa haki yangu ya shamba heka 2 ikiwepo Mlamleni, kitongoji cha Kimbangulile, kata ya Tambani. Nilipata shamba mwaka 1999 katika kijiji cha Mlamleni. Kufika 2008 nilikuwa na matatizo hapo nyuma ya 2008, kama mwaka 2002 nilianza kuumwa sana tu mpaka 2005, 6, 7, 8, 7, 2007 nikapata ufumbuzi kwamba mimi naumwa ugonjwa nikaugundua.
Ni tukio ambalo liliniuma sana, ni tukio ambalo limenisumbua sana muda wangu wote mimi nikiwa nafikiria sasa, mimi kama mimi naenda kulipua kanisa ili isaidie nini katika dini yangu mimi, au inisaidie nini mimi katika maisha yangu mimi? Iliniuma sana. Alafu still nilikuwa na mtoto wa kaka yangu anasoma Arusha Day. Siku lile tukio linatokea alikuja nyumbani, akawa anatuhadisia pale nyumbani, rafiki yake ni miongoni mwa waliokufa katika lile tukio. Binti wa kaka yangu analia, alikuwa anakaa kwangu. Iliniuma sana kwamba na mimi ni muhusika wa hilo tukio. Iliniumiza sana.
Hii ajali ilitokea tarehe 2 mwezi wa 4 2021 maeneo ya Kinyantila pale Kitunda, ambayo niligongwa na gari ya polisi stakishari, nikakatwa mguu pale pale. Na wakatuchukua kutupeleka Amana, kama wao wametusaidia, sio kwamba waliotugonga.
Hawa ni Watanzania na wanufaika wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Wengine wamejengewa uwezo na kusimama imara, huku wengine simulizi zao na vilio vyao vinamulika changamoto za kisheria walizopitia na namna haki zao zilivyoporwa kwa kipindi kirefu mpaka pale LHRC ilipoingilia kati. Katika ripoti ya mwaka 2023 ya msaada wa kisheria iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu inasema watu wengi, hasa wale wanaoishi katika maeneo ya vijijini au jamii zilizotengwa, hukumbana na changamoto za kupata huduma ya msaada wa kisheria kutokana na umbali, ukosefu wa usafiri au matatizo ya kifedha. Jina lake ni Helen Sisia, mkurugenzi wa Education Foundation. Hadithi yake ya kuwa shupavu na mwanaharakati imara inaanzia mwaka 2016 alipofika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Hapo alijiunga na asasi ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tuliweza kujifunza kuhusiana na haki zetu za msingi kama binadamu, lakini pia tuliweza kujifunza zaidi kuhusiana na namna tunavyoweza kufanya utetezi upande wa masuala ya haki za binadamu. Na kwa sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali ambalo linaitwa Higher Education Foundation, ambapo kazi yetu mojawapo ni kutetea haki za wasichana Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba wasichana tunakumbana na changamoto nyingi ili kuweza kufikia ndoto zetu. Kwa hiyo shirika ninaloliongoza kazi yake kubwa ni kutetea haki za wasichana na hasa haki za kielimu.
Hadithi yake inaakisi ujengaji uwezo wa LHRC kwa jamii ya Watanzania wote. Hii ni simulizi ya Ashura Mohamed Mbagalo, mama wa watoto wanne na mkazi wa Kisemvule Mkuranga, mkoa wa Pwani. Baada ya Ashura kupambana huku na huko kurudisha umiliki wa ardhi yake, juhudi zake hazikuzaa matunda kwa kipindi kirefu mpaka pale alipoamua kutafuta msaada wa kisheria. Na mwaka 2016 alifika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia ofisi ya msaada wa kisheria Kinondoni.
Changamoto yangu ilikuwa nimedhulumiwa haki yangu ya shamba heka 2 ikiwepo Mlamleni, kitongoji cha Kimbangulile, kata ya Tambani. Nilipata shamba mwaka 1999 katika kijiji cha Mlamleni. Kufika 2008 nilikuwa na matatizo hapo nyuma ya 2008, kama mwaka 2002 nilianza kuumwa sana tu mpaka 2005, 6, 7, 8, 7, 2007 nikapata ufumbuzi kwamba mimi naumwa ugonjwa nikaugundua. Kwenye tarehe 4 ile tarehe 5 nikaenda kule nikakuta fomu yangu hiyo nikaichukua nikarudi kwa haki za binadamu. Kuniona yeye haki za binadamu Mbagala, kesi imeisha vipi? Mbia bado nimeshtakiwa. Hapo anaongoza nani sasa? Juliana. Akaitizama akasema, mama, hii haja kushtaki bado, ili ombi huyu mtu amechelewa muda, muda umepita, alijisahau, kwa hiyo anaomba, anataka aende makao makuu. Ndio maana kapeleka makao makuu. Sawa. Basi mimi kichudui na tarehe 9 wakaniambia njoo tarehe 8, wakaniandikia barua tarehe 9 mimi nikaenda naye. Tukaenda sasa tukakutana na mheshimiwa wa mwisho Mwinyi Goha. Tukaitwa majina saa 4 asubuhi. Ndio bwana akaulizwa, mwanangu wewe, kesi hili imekwisha, sasa unasemaje? Akasema, mimi nilikuwa na maombi, nilichelewa kule mahakamani, sikupata hukumu mapema. Tukaambiwa hapo hapo kwa siku ile ile, hukumu itakuwa tarehe 25 mwezi wa 6. Hukumu nikaambiwa, mama umeshinda, nenda nyumbani kadai gharama zako.
Jina lake ni Leonis Chanja, mkazi wa Kivule, Dar es Salaam. Ajali mbaya iliyohusisha gari ya polisi ilipobadilisha maisha yake milele. Ilikuwa ni sekunde tu na maisha yake yalibadilika. Alipoteza mguu.
Hii ajali ilitokea tarehe 2 mwezi wa 4 2021 maeneo ya Kinyantila pale Kitunda, ambayo niligongwa na gari ya polisi stakishari, nikakatwa mguu pale pale. Na wakatuchukua kutupeleka Amana, kama wao wametusaidia, sio kwamba waliotugonga.
Na hapa ndipo Leonisi alipoelekezwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Huko Leonisi alipata mwongozo wa kisheria na msaada wa dhati uliompa tumaini jipya tena.
Na kuona kwamba kesi yangu inazungushwa, yani hukumu haitoki kwa wakati. Nilivyoenda wakaniambia bwana, tuandike andika barua kuwapelekea ili kwamba kesi iharakishwe, na kama haitaenda kesi kama hivi urudi tena Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa bahati nzuri nilivyotoka, nilivyoenda, kesi haikusimama, ilienda moja kwa moja hadi hukumu. Polisi haikunilipa. Niliposhinda kesi, ina maana kesi itakuwa serikali ndio inilipa, kwa sababu gari iliyonigonga ni ya serikali. Nilipoitwa nikaambia, bwana, sisi tumekaa, serikali magari yake hayana bima, serikali hailipi fidia, ila inalipa pole na asante. Na vile vile serikali haijui thamani ya binadamu, kwamba binadamu thamani yake ni shilingi ngapi. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa, tutakupa hela yenye thamani ya kununua bajaji na mguu ili kusaidie kuendesha familia. Na ndicho alichokifanya.
Ingawa Leonisi ana shukrani kwa msaada alioupata, bado ana maoni mchanganyiko kuhusu usalama ndani ya mfumo wa polisi, akisisitiza kuwa thamani ya maisha ya mwanadamu haipaswi kupuuza.
Kwa upande wa watunga sheria, niseme tu kwamba sheria inatakiwa ziboreshwe. Pole na asante wanakupa hela chini hata ya milioni 20, kitu ambacho kifamilia hakiwezi kukusaidia chochote. Hii ni nguvu kazi ambayo kuna watu wanawategemea. Sawa, umemkalisha chini, alafu mnampa kitu ambacho tofauti na kile alichokuwa anakifanya. Kwa sababu leo hii mimi nimejenga nyumba, si ndio? Nikiwa nafanya kazi, siamini kwa kile walichonipa naweza nikajenga nyumba au nikafanya kitu kingine, kitu ambacho hakipo.
Alikuwa ni mume wa wake wawili hapo kabla na baba wa watoto 7.
Aliwahi kuwa mwajiriwa katika benki moja nchini Tanzania toka mwaka 1999, na hapa kwa uchungu anaeleza namna alivyoambiwa kwamba anashtakiwa kwa kosa la ugaidi, ikiwemo kulipua mkutano wa Chadema mwaka 2013, na shtaka la pili lilikuwa ni kulipua kanisa.
Nilipopandishwa pale kizimbani, tukapandishwa kizimbani, almost tulikuwa watu kama 10 hivi, 12. Sikumbuki vizuri idadi kwa sababu idadi ilikuwa inapanda kila wakati, wanaongezwa na kushushwa na wanapungua, mpaka tulifikaga kuna kipindi 16, mpaka mwisho hapa tulifika 9. Akaniambia bwana, nikapandishwa hiyo siku hiyo, nikashtakiwa na wenzangu wengine ambao wako ninawafahamu, wengine siwafahamu, kwamba mimi ninatuhumiwa na kesi ya kulipua mkutano wa Chadema nikiwa na wenzangu wa almost kama 10 hivi au 9. Na mimi nashtakiwa kama mfadhili. Ijapokuwa kulikuwa na mwenzangu mwingine kama wawili nao walikuwa kwenye kesi hiyo, nao walikuwa kama wafadhili, lakini mimi nikaambiwa kwamba ni mfadhili shilingi 200,000 kama sikosei, 200,000 kama na 30. Tukarudishwa gerezani, tukakaa kule siku ya 14, lakini akatusomea shtaka jingine jipya, mimi na wenzangu wengine tena. Ili shtaka la mara ya pili lilikuwa ni la kulipua kanisa la Olasiti. Ilikuwa ni siku nzito sana kwangu, kwa sababu afadhali uambiwe kwamba ile ya kulipua mkutano wa siasa inaonekana ni mambo ya kisiasa siasa, lakini ukiambiwa umelipua kanisa ni sehemu ya kiimani. Na marafiki wa Kristo na ndugu wa Kristo na jamaa ambao tunashirikiana kwa ABCD wa Kristo wananichukuliaje mimi? Iliniumiza sana pale kizimbani. Nakumbuka ni miongoni mwa watu pekee ambao walianguka pale kizimbani. Mimi nili collapse. Nakumbuka ile siku.
Alifika uraiani na aliamua kwenda ofisini alikokuwa anafanya kazi kujua hatima ya maisha yake na kazi yake iliishaje. Lakini ofisini kwake hawakumtambua tena, na hapo ndipo anaposimulia kwa uchungu mpaka safari yake ya kufika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa machozi.
Mwezi ule ule nikiwa naumwa, nikawa nimekwenda ofisini kwangu kule, nikamwambia jamani, mimi nimerudi, ijapokuwa naumwa lakini nimerudi, mniangalie kama mfanyakazi wenu mnanisaidia nini. Hakuna aliyekuwa na time na mimi wala anayenisemesha. Wanasema ni kweli, sisi tunakumbuka tulikuwa tunafanya kazi na wewe. Nikaondoka nikaenda idara ya kazi. Yule bwana akaniambia sisi hatuhudumii watu ambao wamefukuzwa kazi.
Na hivi ndivyo alivyohudumiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Mimi sijui kama ni utaratibu wa kazi ya LHRC, lakini mi naona kama nani yule Francisca alikuwa anaondoka anakwenda kwenye ofisi yangu ile, anafuatilia kujua bwana huyu vipi, huyu vipi, alikuwa anakwenda. Imagine nilikuwa nakuja hapa namkuta bwana Mayombo. Mayombo anatoa pesa yake mfukoni ananipatia. Kwa hiyo yeah, kama hivyo. Hizo ni jitihada binafsi mimi naona. Yeah.
Watu hawa ni mfano wa wale wengi walioguswa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Na haya ni baadhi tu ya mafanikio ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu katika utekelezaji wa mpango kazi wake wa miaka 6. Karibu ungane nasi katika safari ya mabadiliko ya kweli.